Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, nakushukuru sana kwa kuja. Wewe mwepesi sana kwenye shughuli hizi za kijamii, hongera sana kwa wepesi wako. Waheshimiwa meza kuu, waheshimiwa wageni, wazazi wa Haji King na Sande, mama, mke. Tulipokuja hapa kwa namnong'oneza Haji, naambia Haji, michango yote hii na watu wote hawa umetuwekea sufuria zile mbili pale, ndio kuna nini ndani? Maana zile sufuria hapa ndani kuna kachori tume ndani, na kachori watu mchana hawali, mchana wanakula ubwabwa. Akasema subiri, mambo mazuri yanakuja. Kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana Haji kwa kazi nzuri unaifanya, kwa utiifu wako na uzalendo wako kwa taifa lako. Lakini kitendo hiki cha leo kinakuongezea imani kwa Mwenyezi Mungu. Kila jambo jema unalofanya Mwenyezi Mungu atakuongezea zaidi na zaidi. Nikuombee kila la heri wewe na familia yako. Mungu aendelee kuwajalia, na niwaombe kama alivyosema Haji, nchi hii chini ya Mama Samia anawathamini sana sana. Leo amezungumza mwenyekiti, kuna kifaa cha PET hapa cha kugundua kensa, lakini mama kwa kipindi chake alichokaa ameweka kwenye kila wilaya CT scan za kutambua mapema kama unaathirika na maradhi ya kensa. Hii imesaidia nini? Wagonjwa wengi wanakuja kwenye hospitali hii, wengi siku za nyuma wanakuja hapa na kuwashaathirika kwa asilimia zaidi ya 90. Kwa tibu ilikuwa ni tabu sana, lakini sasa wagonjwa kutoka mikoani, wilayani wanapata mapema kujua kwa wana athari ya miili yao, kiasi wakija hapa mkurugenzi na wataalamu wake wanaweza kuwatibu na wakatoka hapa salama. Hongera sana Mheshimiwa Rais kwa namna unavyojali afya za wananchi. Nakushukuru sana mkurugenzi mkuu Mheshimiwa Dr. Biteko. Huyu mkurugenzi mkuu ni mtu wa Mungu sana. Tuna wagonjwa wengi sana wana shida, hawana uwezo. Tukija kumwangukia anawatibu na anajua namna gani ya kuwatibu na namna gani ya kuwatafutia madawa. Hongera sana wewe na timu yako, na hicho unachokifanya Mungu atakunyanyua zaidi na mpaka milango ya pepo atakuingiza. Hongera sana Dokta. Niwaombe, nimemsikia mwenyekiti kasema hapa kwa mtakuwepo kwenye kampeni za Mama Samia na za Chama cha Mapinduzi. Kuwepo kwenye kampeni ni moja, lakini kujiandikisha kupiga kura ni jambo lingine. Wengi tunafikiri tutampata Mama Samia bila kupiga kura, na wengi tunahama maeneo yetu. Niwaombe, uboreshaji wa daftari la kupiga kura utaanza karibuni mkoa wa Dar es Salaam. Niwaombe mkarekebishe daftari hilo kama kuna makosa kwenye majina yenu, ili muweze kumchagua kiongozi wetu Mama Samia, kiongozi mwenye dhati, dhamira ya dhati ya kulisukuma hili taifa letu. Juzi Chama cha Mapinduzi tulifanya mambo ya ajabu sana. Haijawahi kutokea rais wa Chama cha Mapinduzi kuchaguliwa na mkutano mkuu kabla ya muda, lakini kutokana na miradi na mdadi wa watu ambao nao na Mama Samia wakasema hatutoki hapa leo mpaka leo hii hii wewe Dr. Mwinyi na mwenzo utakayemchagua mwelewe, mnatoka hapa mnakwenda nyumbani na amani. Kwa jina la kitaalamu ile ni hat-trick ambayo Mama Samia kapiga Dodoma. Nashukuru sana, natakia kila laheri, hajaendelea kunini. Sitaki kusema mengi nisikuharibie mambo yako ya timu yako mpya, kwa hiyo sababu nakujua vizuri. Kwa hiyo nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi, nawatakia kila laheri, asanteni sana.
Ndugu Julius Mwaiselage, mkurugenzi mkuu hospitali ya saratani ya Ocean Road, Rashid Maftaha, mkurugenzi wa kitengo cha watu wenye ulemavu, wajumbe wa bodi na viongozi wa chama cha wenye ualbino Taifa, wadau wa maendeleo, mashirika yanayohudumia watu wenye ulemavu, familia ya Haji Manara, furahi kuona baba na mama, dada zake, mke wake, watoto na wote mlioko hapa ambao kwa sehemu kubwa mnampa ujasiri ndugu yetu, viongozi na watumishi wa serikali pamoja na hospitali hii, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza mimi nasimama hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu wa Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, ndiye aliyenielekeza nije nisimame hapa na kutoa salamu hizi kwa ufupi. Kwa hiyo naomba apokee salamu za dhati za Mheshimiwa Waziri ambaye alitamani kuwa na sisi leo, lakini kutokana na kile ambacho amekizungumza ndugu yangu Haji ameshindwa. Mheshimiwa Waziri, la pili naomba pia nitoe pongezi kwa ndugu yetu Haji Manara kwa ubunifu wake, kwa moyo wake, ujasiri wake, kujitoa kwake na kuamua kuendelea kuwa mwalimu mwema katika masuala yanayogusa jamii. Tukio hili alilolifanya leo ni la kipekee. Wengi wenye fedha mara 1000 kuliko yeye hawajawahi kulifikiria kulifanya, lakini yeye amelifanya. Mungu akubariki sana ndugu yangu Haji. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, pia napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo tukiwa na afya njema sisi sote tulioko hapa na wenye furaha katika hafla ya ugawaji wa vifaa vya kinga pamoja na uchunguzi wa saratani ya ngozi kwa watu wenye ualbino. Pili, nitumie nafasi hii kwa heshima kubwa na kipekee kukushukuru sana wewe Mheshimiwa Daktari Doto Mashaka Biteko, Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Licha kuwa na shughuli nyingi katika ratiba yako na majukumu mengi uliopangiwa na uliojipangiwa, kuwa na ratiba nyingi na mialiko mingi, lakini kwa mapenzi yako makubwa kwa watu wenye ulemavu wakiwemo watu wenye ualbino na heshima yako kubwa ulionayo kwa ndugu yetu Manara, umeamua kusitisha vyote na kuamua kujumuika nasi katika shughuli hii ya leo inayochangia katika uboreshaji wa ustawi wa watu wenye ualbino. Mungu akubariki sana mheshimiwa. Vile vile nitumie nafasi hii kuwashukuru chama cha watu wenye ualbino na hususan mkurugenzi wa Manara Foundation na Manara TV kwa hatua hii mliochukua kwa kushirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu kuandaa shughuli hii muhimu kwa ustawi wa watu wenye ualbino. Huu ni mfano wa kuigwa. Hongereni sana wewe pamoja na timu nzima mlioshirikiana. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, masuala ya watu wenye ualbino yanaratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Wakati wote yameendelea kuwa ni kipaumbele cha serikali katika kuyashughulikia. Katika kuhakikisha yanashughulikiwa kwa ufanisi kulingana na mahitaji ya wakati huu na ujao, tumeanza mapitio ya sera ya taifa ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2024, ambapo hadi kufikia leo hii zoezi hili la mapitio ya sera limefikia hatua ya kupatikana kwa rasimu ya sera ya watu wenye ulemavu ya mwaka 2025. Rasimu hii kuanzia mwezi Februari itawasilishwa kwa wadau na tutaanza kukutana na viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu na taasisi za watu wenye ulemavu. Kupitia maboresho haya ya sera, huduma za afya kwa watu wenye ulemavu ikiwemo huduma za uchunguzi na utoaji wa vifaa vya kinga itazidi kuimarika katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na washiriki wote, saratani ya ngozi kwa watu wenye albino ni changamoto inayowakabili kundi hili, na hasa kuzingatia kwamba matibabu yake ni gharama kubwa na ni ugonjwa wa muda mrefu. Bila kusaidiwa, familia zinashindwa kumudu matibabu haya. Kwa kuona hili na moyo wa dhati wa rais wetu, serikali kupitia sera ya uchangiaji ya Wizara ya Afya imekuwa ikitoa msamaha wa matibabu ya saratani kwa kundi hili la watu wenye ualbino. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, Kabla sijahitimisha hotuba yangu fupi ambayo ninamwakilisha Mheshimiwa Kikwete, naomba kutoa wito kwa watu wenye albino. Saratani ni ugonjwa mbaya, tujitahidi kufuata masharti ya wataalamu wa afya wanayowapa ya kujikinga na mionzi ya jua. Ukiambiwa vaa kofia pana, usitembee juani bila kofia, usitembee juani bila kupaka mafuta kinga, basi fuata masharti hayo. Lakini pia mpime afya ya ngozi mara kwa mara, kwani kwa sasa uchunguzi wa awali umesogezwa karibu katika vituo vya afya ngazi ya kata na pia kupitia huduma za mkoba vijijini. Jambo la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ninawaomba Watanzania mlioko hapa, chama cha walemavu sambamba na kundi hili muhimu ambao tuko hapa leo, endeleeni kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu, muombeeni Mungu ampe afya njema, kwani mapenzi yake kwenu na makundi mengine yanazidi kubadilika kupitia sera zake kwa serikali yetu za kwa wananchi wake. Kadri Mungu atakavyozidi kumjalia ndivyo tunategemea mema na neema zaidi kwa kundi hili na makundi mengine muhimu. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadhara hii ni yako na mimi nimepewa kazi ya kukaribisha. Hivyo ninaomba kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nikukaribishe ili uweze kuzungumza na washiriki walioko hapa na Watanzania wote wanaofuatilia tukio hili muhimu kupitia mitandao ya kijamii, na tuko tayari kupokea maelekezo yako utakayotuelekeza. Mheshimiwa Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, karibu sana.